Zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msishangae kwanza kuona kusikia sauti yangu haitoki vizuri, bado na problem kidogo, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta kheri yake, kwamba kama tulivyosikia tumeamua kufanya darsa ya kudumu, darsa ambayo itakuwa inafanyika kwa mtindo wa kimawaidha, lakini ni ya kudumu ambayo tutazungumzia kuhusiana na mambo ya kifamilia, familia za Kiislamu ni muhimu sana, lakini leo tutadokeza kidogo tu kuhusiana na tarbia kidogo tu. Hizi inakuwa kama rashashat wanaita. Tunataka kuzungumzia kuhusiana na ulezi, yani tarbia, malezi. Maana hata huyo mke huwezi kumpata kama hajalelewa vizuri. Huwezi kupata mke mwema isipokuwa aliyelelewa vizuri. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innama buithtu muallima, hakika mimi nimeletwa ulimwenguni kuwa ni mwalimu. Yaani Mtume ni mwalimu, anatufundisha sisi malezi mema pamoja na tabia njema. Na hadithi nyingine akasema, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa kuja kukamilisha tabia njema walizozifundisha mitume waliotangulia. Yaani mitume waliotangulia walikuja kufundisha tabia njema. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kaja kukamilisha sasa, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa kuja kukamilisha tabia njema walizozifundisha mitume wenzangu waliotangulia. Na tabia njema ni kitu muhimu sana. Yaani mtu akiwa na tabia njema ataishi vizuri sana hapa duniani, na huko tunakokwenda akhera atapokelewa vizuri mno. Na mtu akiwa na tabia njema anakuwa mahbubun inda nnas, anapendwa na watu. Kwa hivyo malezi ni kitu muhimu sana. Hebu tuwaangalie Nabiyullahi Zakaria ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Nabiyullahi Zakaria yeye ndiye aliyemlea Maryam binti Imran. Maryam binti Imran ndiye mama yake Nabii Isa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Maryam binti Imran. Sasa tunazungumza hivi kwa sababu hapa tulipokaa nahisi mimi kama akina mama ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo akina mama wao ndo walimu wa kwanza. Watu wa filosofi wanasema, watu wa falsafa hapo Cairo wanasema kama akina mama ndo walimu wa kwanza, wanathibitisha maneno ya Mtume Sallallahu alaihi wasallam. Yani mwanamke ndo mwalimu wa kwanza wa mwanadamu, si mtu mwingine yoyote, mwanamke. Hata yule Ka'b bin Zuhairi alipokuwa anazungumzia kifo alisema hivi: kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Yani kullu ibni untha, kila mtoto wa mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata kama salama yake itakuwa kubwa, kaishi miaka mingi, ana afya nzuri, ana kila kitu, yauman, iko siku moja tu, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Yani neno kullu ibni untha ndo nililolikusudia, yani kila mtoto wa mwanamke, yani maana yake kila mwanadamu. Kwa hiyo ina maana akina mama sisi ni wazazi wetu, na wao ndo walimu wetu wa kwanza, wana umuhimu mkubwa. Sasa hebu sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusiana na akina mama, tena akamtaja mwanamke mmoja, sio kwa jina, lakini kamtaja kwa hikma kubwa, ila mama yake Nabii Isa ndo katajwa kwa jina. Huyu sasa mama yake, huyo mama yake Nabii Isa, huyo ndo mama yake anaitwa Bibi Hanna. Hawa ndugu zetu wa Lamu wanamuita Ana, ni kwa he, sio kwa alifu, Hanna, lakini wao wanamuita Ana. Ni lugha tu, ni matamshi tu, lakini wanamkusudia huyo huyo. Yani sawa sawa na mtu mzungu nyumba anaita house, si tunaita nyumba, Makonde nyumba, yani ni ile ile tu, tofauti ni lahja tu, lugha tu. Basi Bibi Hanna Mwenyezi Mungu anamtaja Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema idh qalat imra'atu Imran. Huyu kwanza, huyu Amrani lazima umjue ni nani. Amrani ndo mume wa huyu Bibi Hanna, yani baba yake Bibi Maryam binti Amran, ndo huyo Amrani anayekusudiwa. Huyu mzee alikuwa mcha Mungu sana, tena mtu wa kihistoria, alikuwa na makarama. Inasemekana alikuwa mmoja katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, yani waliyullah. Nani huyo? Mzee Amran, mama yake, baba yake Bibi Maryam binti Amran. Basi aliomba alipokuwa mjamzito, aliomba kwa Mwenyezi Mungu. Wanawake wema hao, Mungu anatupigia mfano ndani ya Qur'ani kwa ushahidi kamili kwamba mwanamke akiwa mwema, akiwa mjamzito huwa hakai tu, lazima anyanyue mikono kuelekeza wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mama huyu alinyanyua mikono kuelekeza mbinguni kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya ujauzito wake. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Kuna vitu viwili hapa, kuna lengo, plan, wazungu wanaita plan. Yaani unatakiwa uwe na plan. Mfano ukiwa mjamzito, kama mwanamke akiwa mjamzito awe na plan, afikirie malengo, mwanangu nikishamzaa atakuwaje katika ulimwengu. Endapo Mwenyezi Mungu atamleta salama huyu niliyombeba, basi akija hapa katika ulimwengu aweje? Ndo plani. Sasa yeye alikuwa na plani huyu mama, ndo akatamka kabisa, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mola wangu mimi nimeweka nadhiri aliyomo tumboni mwangu akishazaliwa salama awe wakfu kwa ajili ya kushughulikia msikiti.
Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas. Yeye mwenyewe yule mama alikuwa anajua atapata mtoto wa kiume. Sasa kamtoa wakfu kabla hajazaliwa. Ya Rabbi, mimi huyu nilombeba tumboni mwangu akishazaliwa nataka nimtoe wakfu kwa ajili ya kushughulikia msikiti tu, kufagia, kufanyaje, kazi za msikiti.
Sina shida kutumia.
Baitul Muqaddas.
Anajua jinsi.
Baitul Muqaddas ni nyumba takatifu kweli kweli, ndio ile nyumba ambayo Mtume alifikia pale baada ya kutoka Maka siku ile ya Isra na Miraj, ndo alifika pale akawaswalisha mitume wa Mwenyezi Mungu, alafu baadaye ndo akapanda mbinguni. Ndo Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Anasema kila mtoto, tena ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtoto akizaliwa, mtu wa kwanza kumshika anakuwa ni sheitani. Kama wewe unavyoona raha kushika watoto wachanga, basi na yeye hivyo hivyo ndo anakuwa wa kwanza. Lakini yeye hana kheri. Sasa afadhali wewe una kheri. Yeye akimshika anataka kumvuruga tu. Basi dunia nzima, kila mtoto akizaliwa anashikwa na shaitani kwanza, kasoro Bibi Maryam binti Imran pamoja na mwanawe Nabii Isa, kwa dua ya Bibi Hawa, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Na walipopiga kura sasa, ikathibiti kwamba Nabiyullahi Zakaria ndo awe mlezi wa Bibi Maryam binti Imran. Alifanya kazi yake vizuri sana Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alimpa chumba maalum. Unajua sisi tunakosea sana katika malezi. Mtoto wa kike akishafikia bale lazima umpe sehemu yake maalum ya kuishi, labda kama huna uwezo, yani nyumba hauna. Maana idha fuqida almalihu falqabihu malih, kinapokosekana kizuri basi kibaya hugeuka kizuri, kwa dharura sana. Lakini kama nyumba ipo, lazima mtoto akishabaleghe apewe chumba chake, na ndo malezi mazuri. Tena hata watoto wa kiume na wa kike wasilale sehemu moja, hasa wanapofikisha umri wa miaka 10. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati lisab'i wafarriqu bainahum min almadaji' idha balaghu 10 sanawati, waamrisheni watoto wenu kuswali wanapofikisha miaka 7 tu, na muwatenganishe sehemu za kulala wakishafikia miaka 10. Sehemu za kulala wanaume walale sehemu yao na wanawake sehemu yao. Hapo kuna hikima hapo. Mtume Muhammad Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anatufundisha mpaka namna ya kuwalea watoto. Akishafikisha miaka 7 mwamrishe kuswali, akishafikisha miaka 10 muwatenganishe sehemu za kulala, wanaume sehemu yao, wanawake sehemu yao. Maana miaka 10 ndo shaitani anawafata sana watoto. Akienda kujisaidia haja ndogo, shekhe mmoja kaandika katika vitabu vyake, akienda kujisaidia haja ndogo mtoto wa kiume anajiuliza, mbona maumbile yao yako tofauti na dada? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ina maana kuna nini hapa? Yani yeye anajiona, anajiuliza, yani anajihisi kuwa yeye anajiuliza, kumbe shetani kashamwingia ndo anamfanya ajiulize hivyo. Alafu yatakayotokea ni hatari kubwa zaidi. Ndio maana Mtume akasema, muru auladakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali wakishafikisha miaka 7. Wafarriqu bainahum min almadaji, na muwatenganishe sehemu za kulala, sehemu za malazi muwatenganishe. Idha balaghu 10 sanawati, wanapofikisha miaka 10.
Umri wa miaka 10 ni karibu na baligh, ndani yake kuna hatari kubwa. Basi mzee Zakaria akampa chumba Maryam binti Imran analala, lakini yeye akitoka kwenda kwenye shughuli zake za kimaisha na za kutangaza dini, akirudi nyumbani lazima aende akagonge kwa Maryam binti Imran, kwa sababu thima kapewa yeye, ndo kachaguliwa kumlea mtoto wa mtu mwema, lazima aende akagonge, amjue kashinda vipi. Sio kama sisi leo, sio watoto wa watu, yani watoto wa kwake kabisa, wala hana habari, karudi kazini huko, hana hata habari ya kumuulizia mwanawe wa kike. Na ukimuuliza baba yake anashughulika kila kitu, mama yake watajua wapi huko. Inna lillahi wa inna, msiba mkubwa. Lakini mzee Zakaria akirudi lazima aende akagonge chumbani kwa Maryam binti Imran, amuulize mshindaji mwanangu hivi na hivi, ni mtoto wa mkewe, manake dada wa mkewe ndio mwenye mtoto yule. Kwa hiyo ni mwanawe, ni mwanawe kabisa. Sasa wewe akiwa mwanao, yaani ufanye uchunguzi wa kina, umfuatilii, huwi karibu naye. Unajua kuna wazazi wengine wanakuwa kama simba. Maana kuna mshairi mmoja anasema qalu sakatta faqultu lahu inna aljawaba libabi sharri miftah inna alusuda latukhsha wa hiya samitatu wa inna alkalba la yuhtha wa yurma wa huwa nabah. Anasema walikaa sehemu hivi wanajadili mambo fulani. Sasa kila mmoja anatoa hoja yake. Yule bwana yeye ananyamaza tu kimya, hasemi kitu. Basi watu wakaanza kumuuliza, wewe mwenzetu, mbona usemi kitu? Unatuachia sisi tu tuseme tu, wewe mbona kimya? Akasema, jamani, innal jawaba libabi sharri miftah, jawabu langu mimi nikilitoa kwenye mlango wa shari itakuwa ufunguo, tutasambaratika, maana tutagombana. Maana mimi nitasema haki, nyinyi hamuitaki haki. Alafu akawaambia kwa mifano, akawaambia innal usuda la tukhsha wa hiya samitatun, wale simba hata wakinyamaza, lakini wakiwepo sehemu watu wanaogopa, hali ya kuwa hata sauti hawajatoa. Simba wamekaa tu, lakini kila mtu anakuwa na wasiwasi. Anajulikana yule Waarabu wanamuita Malikul Ghaba, yani mfalme wa porini. Wa inna alkalba la yuhtha wa yurma wa huwa nabah, lakini mbwa anaweza kumwagiwa mchanga, anaweza kurushiwa mawe, anapiga kelele, anabwaka, lakini watu hawana habari ya kelele zake, wanajua hana uwezo kama alionao simba. Sasa kuna wazazi wengine akirudi nyumbani kutoka kazini anakuwa kama simba, mpaka watoto wengine wanaingia uvunguni kumkimbia baba yao. Sasa hayo sio malezi hayo. Mzazi anakuwa rafiki wakati mwingine, lakini pia mzazi anakuwa mwalimu wakati mwingine. Rafiki ni mtu wako wa karibu, mwalimu pia ni mtu wako wa karibu, lakini mwalimu kuna mipaka baina ya urafiki wenu wewe na yeye. Kwa hiyo mzazi anakuwa mwalimu na mzazi anakuwa rafiki. Sometimes anakuwa mwalimu, sometimes anakuwa rafiki wa karibu. Lazima uwe karibu na kizazi chako ili wapate kurithi kutoka kwako mambo mazuri mazuri, na lazima uwe mpole wakati mwingine, na ukiwa mkali isiwe ukali wa kudumu. Mtu mmoja alimsifu Mtume akasema, innahu alyana min as-suf wa aqwa min al-hadid. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa alikuwa anamuuliza rafiki yake, huyu Mtume Muhammad wewe unamuonaje kiafya?
Yani anaweza kukupiga ngumi ukazimia au ukafa. Akasema innahu aqwa min alhadid, huyu ana nguvu kuliko chuma shekhe. Wa alyana min as-suf, lakini ikibidi kuwa mpole anakuwa laini kama sufu. Basi na mtu yoyote anatakiwa awe kama hivyo, yani uwe mpole kwa watoto wako, na ikibidi kuwa mkali kidogo uwe mkali, lakini ukali usiendelee, kwa sababu utakosa kuwa karibu nao, basi utakuwa hujui mambo mengi kutoka kwao, na wao watakosa mambo mengi kuyajua kutoka kwako, na wao kuyajua ya kwako wewe ni muhimu mno. Bibi Maryam binti Imran analelewa na Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam. Nabii Zakaria anakwenda kumgongea, anamuuliza umeshindaje mwanangu, habari za mchana kutwa? Lakini sisi leo mpaka zinawekwa mimba, wanazaliwa watu wengine ndo zinauliwa mimba, mimba ya miezi 4 mtu anaenda kutolewa, wewe huna hata habari, kwa sababu hauko karibu na familia. Maana wanajua wakikudokeza chochote tu wewe itakuwa kizaazaa cha kaboka mchizi, itakuwa ni balaa. Naam, watukufu Islam. Tena wazee wengine walivyokuwa balaa kutokana na ujahili na kutokuwa wacha Mungu. Maana vinavyotuponza ni vitu viwili: ujinga, yani kutokuwa na ilmu, na kutokuwa wacha Mungu, kukosekana ucha Mungu na kukosekana kwa elimu, ndio tunakuwa tumepotea. Sasa wengine, wazee wengine wamepotea kabisa, wamepotea. Yaani mwanawe labda tuseme anaitwa Kaundime mathalan, mwanawe wa kike, basi ana watoto wengine wa kiume, labda ana watoto wa kiume wanne watano, lakini mtoto wa kike mmoja tu. Basi yule mtoto wa kike yule akiwa anafanya fanya uchafu ndo anapata pesa analeta kwa baba yake mzazi. Yule baba mtu anasema, yaani Mungu mimi anasema akina Nkochokwike wote bora ungekuwa ndo huyo hapa Kaundime, na huyu Kaundime ndo angekuwa akina Nkochokwike. Yaani anamshukuru Mwenyezi Mungu kumletea riziki yule binti yake, hajui kaipata wapi, na binti yake mwenyewe hana kazi, hana biashara, lakini analeta riziki kubwa kubwa. Basi yeye anamsifu, wewe nakupenda sana wewe, I love you so much mwanangu, yaani wewe bora kuliko hao kaka zako. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ila ikitokea jambo zito kama bahati mbaya ikitokea, ndo keshaathirika kwa ukimwi, ndo anaanza kujuta, lakini hasemi maneno ya kheri. Yaani afadhali hawa akina Nkochokuki wangeathirika kuliko mwanangu. Yaani kashindwa kuwalea na anazidi kuwapotosha mpaka wale wanaathirika kisaikolojia, wanaamua sasa kuwa wezi au majambazi. Dada yao mzinifu, wao wezi na majambazi. Sasa afadhali sasa wawe wezi na majambazi. Dhambi hazina afadhali, tunazungumzia tu kwa mfano. Yaani afadhali wawe wezi na majambazi. Wengine tena ndo wanaharibika zaidi, wanakuwa laini laini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba mkubwa zaidi. Malezi ni kazi kubwa. Sasa Nabiullahi Zakaria akienda kwa Maryam binti Imran anamuuliza umeshindaje hivi na hivi. Hata siku hiyo kenda akaona maajabu, kakuta vyakula, tena vyakula vingine vya msimu uliopita, vyakula vingine vina musimu, hata kwa Kiarabu inaitwa hivyo hivyo, musimu ndio msimu. Basi akashangaa, vyakula hivi kavipata wapi? Maanake vyakula vya zamani.
Mwaka uliopita kavikuta. Pale alishindwa kustahimili, akamuuliza, hali ya kuwa anajua mwanangu mtulivu, endi kokote wala hajahongwa na mtu, lakini anamuuliza, ya Maryamu anna laki hadha, Maryam, umepata wapi vyakula hivi? Maana vyakula hivi vingine msimu wake umeisha. Hata zile tende, kuna tende zingine za msimu, ukienda kule Uarabuni utaona tu kuna tende zingine za msimu, zingine ndio zinapatikana kila mahali. Basi Maryam binti Imran anamjibu baba yake Nabii Zakaria, mume wa mamake mdogo, anamwambia huwa min indillah, vyakula hivi unavyostaajabu wewe nimevipata wapi? Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila hisabu. Hivi vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Inasemekana Sayyiduna Jibril ndo alikuwa anamletea chakula Maryam binti Imran. Mtu mdogo huyu, waliullah, waliya min awliyaillah, ni mmoja katika mawalii wa Mungu. Mpaka Sayyiduna Jibril analeta chakula kwa Maryam binti Imran, kufikiri mtu wa mchezo. Jibril ndo mwalimu wa mitume, Jibril ndo mkubwa wa malaika, raisul malaika, ndo rais wa malaika wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mcha Mungu Maryam binti Imran. Hata wakati huo alipokuwa na yeye kafikwa na mtihani, naye anatakiwa amzae mtu bila muda, alikuja Jibril, lakini alikuja katika sura ya kibinadamu. Bibi Maryam binti Imran, kwa sababu yeye ni mcha Mungu, alimkemea kidogo, sio hao wengine wewe hakufikishia ujumbe mtu, mwambie sidanganyiki, uongo mtupu, wanadanganyika. Lakini huyu Maryam binti Imran alipomwona live Sayyiduna Jibril katika umbile la kibinadamu, tena binadamu mwenyewe mwanaume, alimwambia Jibril kaja kwa lengo maalum, alimwomba Mwenyezi Mungu naye, Mwenyezi Mungu namuomba anikinge kwa kuja kwako wewe jamaa. Ake anaona mwanaume tu anamsogelea, amjui from nowhere. Basi Mungu anikinge na kuja kwako wewe mwanaume uliokuja. Akamwambia mimi nimekuja tu, lakini si mwanaume mimi. Mimi si mwanaume wala si mwanamke. Mimi ni mtumishi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuletea taarifa njema ya Mwenyezi Mungu. Yeye akaconceive, akapata ujauzito. Alimpulizia tu. Habari kubwa Mungu akitaka kitu chake. Sasa Nabii Zakaria alikuwa na hoja, japokuwa anaona yule mtoto hatoki na watu wake wa familia pale wanamthibitishia kwa hana nyendo, wala hakuna mtu anakuja pale kuleta hivyo vyakula, akawa anahoji. Sasa wewe binti yako anarudi saa 8 za usiku, binti yako mtoto ana miaka 15 20, anarudi saa 8 za usiku, saa 6, saa 8, wewe usemi chochote, kimya tu. Na hasa wengine wanaotawaliwa na wake zao, tena ndio ishakuwa balaa kwao. Mungu atunusuru kutawaliwa. Na wengine wakishamtawala mtu tena wanamfanya kama remote control. Kishatawaliwa tena, ukihoji tu kidogo tu, nimwone mtu amhoji hapa Zubeda, la sivyo bora mimi niachike. Unafika mbali, yani anachanganyikiwa mtu, yani bado anambembeleza tu, kosa kakosewa yeye, bado anambembeleza yule yule alomkosea.
Na kumtaka msamaha. Ndio maana Mtume akasema taiu nisai fi nnar, taiu nisai fi nnar, mwenye kutii wanawake ataingia motoni. Sio kuwatii wanawake kama mama yako mzazi, wanawake hawa tunaowaoa. Mama yako mzazi lazima umtii. Taiu nisai fi nnar, mwanamke yoyote lazima umtii tu, akiwa mtu mkubwa lazima umheshimu, umtii. Yaani mwanamke yoyote mwenye umri wa mama yako mzazi au dada yako lazima umtii, umheshimu. Heshima lazima iwepo, ila anayekusudiwa hapa mkeo. Yani ukimtii mkeo katika maasi, katika mambo ya kumkera Mungu, utakwenda motoni shekhe. Na moto wa Bwana upo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi moto wa Jahannam. Basi malezi ni kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto akizaliwa anazaliwa Muislamu. Fa abawahu, kazi iko kwa babake na mamake, imma yuhawidanihi, ama wanaweza kumlea malezi ya Kiyahudi, wa imma yunasiranihi, ama wanaweza kumlea katika malezi ya Kinasara, wa imma yumajisanihi, ama wanaweza kumlea katika malezi ya Kimajusi. Kama tuntaju bahim bahimatan jamaa, kama unavyoona mnyama akizaa anazaa mnyama mwenzie, ng'ombe akizaa ng'ombe, mbuzi akizaa ng'ombe, mbuzi vile vile. Basi na binadamu, kwa sababu tuna asili ya usafi, tuna asili ya Uislamu toka kwa baba yetu Adam, basi akizaliwa mtoto anazaliwa kama vile Adam Muislamu. Malezi ndio yanayomtoa mtu katika Uislamu. Na ile kumwadhinia mtoto ni kumthibitisha tu kwamba wewe mtoto wewe ushakuja huku, huku ndo tulikoambiwa na Mungu tuje kumwabudu. Kwa hiyo ndo huyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunakukumbusha ili ile sauti akiisikia hii iwe imethibiti katika masikio yake. Ndio hii Allahu akbar, Allahu akbar, ya tunamwambia yule mtoto. Basi inshallah kwa leo tufanye haya yametosha, hayatoshi, lakini tufanye yametosha kwa sababu khairul kalami ma qalla wa dal, bora wa mazungumzo ni yale machache yenye kutoa faida, mimma kathura wa alha, kuliko mengi yakapumbazisha. Bora machache yenye kutoa faida. Basi kwa haya tuliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.